Mungu wetu ni mwaminifu, yuko nasi every day. Hakuna kama wewe. Nuru yangu, wokovu
Wana plan vizuri kwamba I want to break this and this and this. Wakati una plan kuomba ombi kama hilo, ile kuzimu wameplan kukuchomoa kwenye huo mpango. Ninapopiga makofi, ninawaangamiza wote. Piga makofi, achilia radi za moto, achilia panga za moto, achilia radi za moto. Omba sasa.
Nimwogope nani?
Yeyote ambaye anashindana na wewe kwa jina la Yesu, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, Eliya aliwashinda akawaangamiza wote.
Nimuhofu nani? Uko nami Yesu,
Washinde leo wanaoshindana na wewe, washinde leo in the mighty name of Jesus.
nimwogope nani?
Washinde leo kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye uzao wako, Mungu katika jina la Yesu.
Nimuhofu uko nami Yesu. Bwana,
Okay? Na sasa nikupe mfano huu au nikuonyeshe kwenye Biblia. Biblia inasema wakati Sauli amepotelewa na punda, yaani baba yake na Sauli amepotelewa na punda wake. Biblia inasema Sauli akaenda kutafuta punda kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Asiwapate punda. Akatafuta mpaka akakata tamaa, asiwapate punda. Alipowakosa akasema hivi, je, hakuna mtu wa Mungu katika mji huu? Sio hakuna Mungu. Hakuna mtu wa Mungu. Anatafuta majina, title. Title. Unafikiri Sauli alikuwa hajui kama kuna wachungaji? Unafikiri alikuwa hajui kama kuna manabii wako pale? Lakini wapo manabii ambao majina yao bado hayana impact. Yaani wachungaji majina hayana impact. Mitume, kuna mitume lakini majina hayana impact. Anatafuta mtu mwenye title ambaye akitajwa mkoa mzima unamfahamu. Wakamwambia hivi, majibu aliyompatia, yupo mtu mmoja wa Mungu mwenye kuheshimiwa sana. Umeona? Mwenye kuheshimiwa sana anaitwa Samuel. Haheshimiwi kwa sababu ya nini? Jina. Jina. Yupo mtu wa Mungu mwenye kuheshimiwa sana ambaye tunaweza tukamuuliza na akatupatia majibu. Ingekuwa shida ni Mungu, anamtafuta Mungu, hata kule polini walikwenda kutafuta punda, Mungu yupo. Nyumbani kwao walikotoka, Mungu yupo. Punda waliko, Mungu yupo. Lakini wanahitaji nini? Wanahitaji mtu ambaye Mungu amekuza jina lake. Kwa sababu kwa kadri jina la mtu lilivyokuzwa ndivyo yani thamani na uwezo wa mtu wa kufanyika solution kwenye maisha ya watu unavyozidi kuongezeka. Ukiangalia GSM hakuanza kuwa hivi, alianza kidogo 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 kidogo, leo anavisha Tanzania mzima. Ukiangalia Bakhresa hakuanza hivi, alianza kidogo kidogo, leo anasupply chakula taifa zima na nje ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuzwa jina kiasi kwamba ana uwezo wa kuhudumia taifa zima. Na kuna watu wengine wamekuzwa majina, wana uwezo wa kuhudumia familia zao. Yaani kwa ukubwa wa jina lako, familia yako haitalala njaa, familia yako haitakosa nguo, familia yako umeme hautakatika. Huo ni ukubwa wa nini? Wa jina lako. Ukubwa wa jina lako ndio unaokusaidia. Unaweza ukatetemeka kidogo, lakini ada unapata. Ndio maana ya zile zinaitwa spiritual limitation. Ndio maana ya mipaka ya kiroho.
Fulani, halafu kuna nanga zimewekwa, kuna beacon zimewekwa kwamba you will never grow again, hautokuwa tena. Yaani kwenye hii level uliofikia ndio umefika mwisho, kwenye hiki kiwango ulichofikia ndio basi, hautaongezeka kwa namna yoyote, hautaenda juu kwa namna yoyote. Spiritual limitation. Unatafuta kukua lakini hapana, unajikuta ukitafuta ada unapata, ukitafuta sijui nini unapata, lakini unaposema nataka nifungue duka la nguo, unakuta mambo ni magumu, hata pesa ulionayo inapotea. Kuna mipaka ya kiroho imesimamishwa, imesema hautavuka hapa, hautaenda kiwango hiki. I prophesy in the name of Jesus. Kila mpaka wa kiroho utaondoka leo kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Now kuna spiritual limitation ambazo zimekaa, beacon zimekaa, zimeshikilia jina la mtu, alafu zinasema hakuna kukua, hakuna kugrow, hakuna kustawi, hakuna kuinuka. Am I speaking to you? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Jina lako ni muhimu sana kukua. I pray for you in the name of Jesus. Majina yako yakue. Majina yako yakue. Nasema majina yako yakue. Mungu alikuze jina lako. Mungu alitambulishe jina lako. Mungu awafanye watu kufahamu mahali ulipo. Mungu afanye watu kuona umuhimu wako. Mungu afanye watu kuona thamani uliyoibeba. Mungu afanye aamshe mioyo ya watu waone kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani ya maisha yako. Katika jina la Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amina. Umeona tofauti eh? Umeona tofauti ya sauti ya leo na ya Ijumaa. Hizi maiki ni za bei ndogo. Ndio Yusufu siku ya mkesha akaenda kuwazima na speaker za besi kule. Akijua speaker hazina kazi. Mwambie Ijumaa ilikuwaje hapo.